Na tuangazie taarifa nyingine ya kusikitisha ambapo katika eneo la Kimilili, kaunti ya Bungoma, mhudumu wa mkokoteni alipoteza maisha yake baada ya kuchomwa hadi kufa kutumia kifaa cha kupikia chapati. Tukio hilo lilitokea baada ya mhudumu huyo kutumia vibaya pesa alizopewa na wahudumu wa hoteli moja kwa ajili ya kununua kuni. Mwandishi wetu Faith Nyongesa na taarifa hiyo.
Mhudumu wa mkokoteni mjini Kimilili, kaunti ya Bungoma amefariki baada ya kuteswa kwa njia mbaya. Inasemekana alikeketushwa kwa kutumia kifaa cha kupikia chapati kilichokuwa moto baada ya kutumia pesa alizotumwa kununua kuni kwa wahudumu wa hoteli. Mkuu wa kijiji cha Township Joan Nasimiyu amesema kwamba marehemu alitoweka tangu Alhamisi wiki iliyopita. Alipopatikana jana, alikimbizwa hospitalini lakini alifariki kabla ya kupokea matibabu.
Mimi nahimiza watu, ukiwa mtu umemtuma afanye kitu, usiwe na mfuatilio mpige. Kama amelewa, mwelewa amelewa, chukua sheria yako, sababu huyu kijana alikuwa innocent kweli, alikuwa amelewa. Yeye hangemweka kwa frying pan, akamtoa simu na akamkalisha kwa frying pan na akachomeka, alichomeka kila kitu.
Wakazi wa eneo hilo wanataka serikali kuchukulia hatua wahusika kwani walitenda tendo la kusikitisha.
Sasa mimi naomba serikali itusaidie, hata sababu wakubwa wetu wa hapa Kimilili wamedharau si watu wa mkokoteni sana, hawakui karibu na sisi. Sasa huyu mwenye amekufa ako na watoto.
Anamfanyia kila wakati, anakuja anamtuma, anamletea, lakini kwa sababu ya hiyo safari ya kwanza akapatwa na hiyo kashida ya kupoteza shilingi 50, ndipo sababu akamfanyia hivyo.
Kama jua kali nimepoteza ile kijana ambaye uende nikikuwa na mzigo angenibebea watu ambao wamehusika. Sasa hivi serikali ichukua hatua kali kabisa.
Uchunguzi kuhusu tukio hili linaendelea na taarifa zaidi zinatarajiwa ili kueleza zaidi kuhusu kilichotokea. Nikiripotia mtazamo wa Dira ya Tandao kaunti ya Bungoma, jina langu ni Faith Nyongesa.